Naam, karibu katika mwendelezo wa video iliyopita, na katika video hii ninakwenda kukuelekeza sehemu muhimu ndani ya Photoshop na group names, majina ya sehemu hizo. Sehemu ya kwanza kabisa kama unavyoiona ni hii sehemu nyeupe. Sehemu hii ni sehemu yako ya kujidai pale ambapo utakuwa unatumia Photoshop. Shughuli zote, picha na editing zote, kila kitu kinafanyika katika sehemu hii. Sehemu hii inaitwa canvas, japo pia kuna watu wanaita workspace. Lakini upande wa kulia wa hii canvas utakuta kuna sehemu nyingine ambayo inaitwa layers panel. Hii mimi napenda kuita dashboard for information. Taarifa zote ambazo utakuwa unazihitaji kuhusiana na vitu mbalimbali ulivyoviingiza katika canvas, basi utavikuta sehemu hii ambayo inaitwa layers panel. Lakini upande wa kushoto wa hii canvas yako basi kuna kitu ambacho kinaitwa tools box. Tools box hii imejumuisha zana mbalimbali au vitu mbalimbali ambavyo ni lazima uvitumie pale ambapo utakuwa unafanya editing au utakuwa unacheza na kazi yoyote katika Photoshop. Na sehemu hii ni sehemu ambayo inakuwa visited hata kwa asilimia 90 unapofanya kazi katika Photoshop, kwa sababu inakupa uhuru wa kumanipulate kadri uwezavyo picha au kitu chochote ambacho lengo lako kubwa ucheze nacho au ukiedit katika sehemu hii workspace au canvas. Lakini pia tuna sehemu nyingine ya juu kabisa huku, hii sehemu inaitwa menu system. Menu system utaiona ina baadhi ya tools ambazo unazihitaji kutumia, lakini pia sehemu ya chini kabisa hii ina vitu tunaviita options bar. Hizi zinaitwa options bar. Pale ambapo uta click hizi menu system utakuta options za kutosha, lakini pia kadri utakapojaribu kubadilisha hizi tools za kutumia, basi utakuta hata sehemu ya options bar inabadilika. Kwa mfano nikihitaji kutumia hii move tool, basi utakuta hizi options bar zimebadilika na kuniletea options zinazoendana na hii move tool. Lakini pia nikija kwenye hii marquee tool nikaiclick, basi utakuta pia nimepata options zinazoendana na tools husika. Pia naweza nikaja kwa mfano nikaminya hii text tool, basi utakuta nimepata options bars ambazo zinaendana na hii text tool niliyo click. Lakini the same huku kwenye menu system kwamba ukiclick image basi utakuta options mbalimbali zinazohusiana na image, the same to layer na hii type, select, filter na vitu vingine vyote. Kila utakapopeleka mouse kasa yako katika moja ya hizo menu system, basi utakuta options nyingine zina pop kwa ajili ya kukupa alternatives mbalimbali au namna ya kuweza kutumia hizo groups. Kwa hiyo kwa kifupi au kwa summary nasema sehemu kuu tulizonazo katika Photoshop, sehemu ya kwanza ni workspace ambayo watu wengine wanaita canvas, lakini tuna upande huu wa kulia ambao tunaita layers au tunaita layers panel, lakini tuna upande wa kushoto ambao umecontain vitu tunavyoviita tools box, lakini pia tuna sehemu ya juu hii ambayo ni the menu system na sehemu hii hapa ya chini ambayo tunaita options bar. Nashukuru kwa kuwa nami, ungana nami katika video inayofuata. Asante.